Adabu, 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 online, online. Gettable, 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 online. Adabu, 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 Adabu.
Inakuwaje? Vitu vingi sana vina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini moja vitu ambavyo vinaendelea kutrend sasa hivi ni issue nzima ya mahusiano ya Harmonize na Kajala. Well, we all know hakuna kipya juu ya kile ambacho kimehappen kwenye mahusiano ya wawili hawa na kila mtu akizungumza ya kwake, lakini of course tunajua there's always exclusivity kwenye mahusiano ya Harmonize na Kajala. Though kuna watu wanasema lini hawa watu wanaenda kufunga ndoa na lini wanakwenda kufahamika kama mume na mke rasmi. Sasa hivi imekuwa ni tofauti na kipindi kile ambacho watu wengi walikuwa wakidhani ya kwamba hawa wawili hawapo sawa kwenye mahusiano yao, na kuna watu kwa wao wanafuatilia kusema kwamba pengine Kajala kuna kitu alikuwa anakihitaji kwa Harmonize na hajakipata, lakini kwa jinsi tunavyozidi kuona kila siku, the way tunaona hivi karibuni wakiwa katika picha za pamoja wakiwa wamevalia nguo za kijeshi kama unavyoona hapo, wamependeza kwelikweli. Harmonize na Kajala wamevalia nguo za kijeshi, wako sehemu wana enjoy kipindi cha mwezi wa Ramadhani wakawa pamoja, though watakuwa wanazungumza mwezi wa Ramadhani watu wanakuwaje pamoja, si moja amefunga mwingine hajafunga, inakuwaje, wanaishi vipi? Lakini well, Harmonize pia akawa amereply hiyo kwa kutuma video ama picha akiandika kwamba kwa sasa wanaweza kuwa pamoja, anaweza kumkumbatia. Kwa hiyo kipindi cha Ramadhani ilikuwa wanakaa, lakini hawagusani wala hawakutani. Kama hivyo watu wengi huwa wanadhani kwamba watu wakiishi pamoja lazima wanakutana, lakini wao waliamua kuishi bila kukutana. So hiko ndio ambacho kili happen kwa Harmonize na Kajala. Though kuna watu pia wanasema kwamba pengine hii ni trending Harmonize inaitengeneza ili kurudi kwenye muziki. As we all know, Diamond Platnumz ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanatajwa kama ni wapinzani wakubwa wa muziki wa Harmonize, amekuja na wimbo wa Happy, wimbo ambao umepokelewa kwa ukubwa. Sasa hivi go east go west, utaambiwa Happy is the best. Kila mtu anasikiza wimbo wa Happy, kila mtu ana bang now. Of course watu wametoka kwenye mfungo, watu wana nafasi ya kuruka, wengine kwa waendi clubs, bars, hivyo wanaweza kuingia huko, so wanasema Happy ndio wimbo ambao watu wana bang now. Tuzungumzie kidogo katika engo nzima ya Diamond ambapo ameangalia uwezekano wa yeye kufanya benga ama ngoma ambayo itakuwa inasikilizwa zaidi kwenye clubs, kuchezwa zaidi. So ameangalia watu wametoka kwenye mfungo, baada ya hapo watahitaji kufurahi, pengine kuondoa stress, kupunguza mawazo, wanafanya nini? So akatengeneza wimbo ambao watu watakwenda kubang nao kwa clubs na wapi, na amefanikiwa. Harmonize bado hakuna kitu ambacho amekifanya, na watu wanajiuliza pengine Harmonize ameshindwa kuendana na kasi ya muziki wa Tanzania. Mimi nadhani kuna time itafika, Harmonize atafanya ngoma nyingi sana mfululizo, ila kwa sasa hivi ameamua kufocus na mahusiano yake kwanza, atulie naye kwanza mpenzi wake Kajala, and then baadaye atafanya hivyo ambavyo watu wanatamani kuona. Wapo sawa kwenye mahusiano yao, na kuna watu kwa wao wanafuatilia kusema kwamba pengine Kajala kuna kitu alikuwa anakihitaji kwa Harmonize na hajakipata, lakini kwa jinsi tunavyozidi kuona kila siku, the way tunaona hivi karibuni wakiwa katika picha za pamoja wakiwa wamevalia nguo za kijeshi kama unavyoona hapo, wamependeza kwelikweli. Harmonize na Kajala wamevalia nguo za kijeshi, wako sehemu wana enjoy kipindi cha mwezi wa Ramadhani wakawa pamoja, though watakuwa wanazungumza mwezi wa Ramadhani watu wanakuwaje pamoja, si moja amefunga mwingine hajafunga, inakuwaje, wanaishi vipi? Lakini well, Harmonize pia akawa amereply hiyo kwa kutuma video ama picha akiandika kwamba kwa sasa wanaweza kuwa pamoja, anaweza kumkumbatia. Kwa hiyo kipindi cha Ramadhani ilikuwa wanakaa, lakini hawagusani wala hawakutani. Kama hivyo watu wengi huwa wanadhani kwamba watu wakiishi pamoja lazima wanakutana, lakini wao waliamua kuishi bila kukutana. So hiko ndio ambacho kili happen kwa Harmonize na Kajala. Though kuna watu pia wanasema kwamba pengine hii ni trending Harmonize inaitengeneza ili kurudi kwenye muziki. As we all know, Diamond Platnumz ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanatajwa kama ni wapinzani wakubwa wa muziki wa Harmonize, amekuja na wimbo wa Happy, wimbo ambao umepokelewa kwa ukubwa. Sasa hivi go east go west, utaambiwa Happy is the best. Kila mtu anasikiza wimbo wa Happy, kila mtu ana bang now. Of course watu wametoka kwenye mfungo, watu wana nafasi ya kuruka, wengine kwa waendi clubs, bars, hivyo wanaweza kuingia huko, so wanasema Happy ndio wimbo ambao watu wana bang now.
Tuzungumzie kidogo katika engo nzima ya Diamond ambapo ameangalia uwezekano wa yeye kufanya benga ama ngoma ambayo itakuwa inasikilizwa zaidi kwenye clubs, kuchezwa zaidi. So ameangalia watu ambao kwenye mfungo, baada ya hapo watahitaji kufurahi, pengine kuondoa stress, kupunguza mawazo, wanafanya nini? So akatengeneza wimbo ambao watu watakwenda kubang nao kwa clubs na wapi, na amefanikiwa. Harmonize bado hakuna kitu ambacho amekifanya, na watu wanajiuliza pengine Harmonize ameshindwa kuendana na kasi ya muziki wa Tanzania. Mimi nadhani kuna time itafika Harmonize atafanya ngoma nyingi sana mfululizo, ila kwa sasa hivi ameamua kufocus na mahusiano yake kwanza, atulie naye kwanza mpenzi wake Kajala, and then baadaye atafanya hivyo ambavyo watu wanatamani kuona. Well, nguo za kijeshi kama unavyoona hapo wamependeza kwelikweli. Harmonize na Kajala wamevaa nguo za kijeshi, wako sehemu wana enjoy kipindi cha mwezi wa Ramadhani wakawa pamoja, though watakuwa wanazungumza mwezi wa Ramadhani watu wanakuwaje pamoja, si moja amefunga mwingine hajafunga, inakuwaje, wanaishi vipi? Lakini well, Harmonize pia akawa amereply hiyo kwa kutuma video ama picha akiandika kwamba kwa sasa wanaweza kuwa pamoja, anaweza kumkumbatia. Kwa hiyo kipindi cha Ramadhani ilikuwa wanakaa, lakini hawagusani wala hawakutani. Kama hivyo watu wengi wanadhani kwamba watu wakiishi pamoja lazima wanakutana, lakini wao waliamua kuishi bila kukutana. So hiko ndio ambacho kili happen kwa Harmonize na Kajala. Though kuna watu pia wanasema kwamba pengine hii ni trending Harmonize inaitengeneza ili kurudi kwenye muziki. As we all know, Diamond Platnumz ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanatajwa kama ni wapinzani wakubwa wa muziki wa Harmonize amekuja na wimbo wa Happy, wimbo ambao umepokelewa kwa ukubwa. Sasa hivi go east go west, utaambiwa Happy is the best. Kila mtu anasikiza wimbo wa Happy, kila mtu ana bang now. Of course watu wametoka kwenye mfungo, watu wana nafasi ya kuruka, wengine kwa waendi clubs, bars, hivyo wanaweza kuingia huko, so wanasema Happy ndio wimbo ambao watu wana bang now. Tuzungumzie kidogo katika engo nzima ya Diamond ambapo ameangalia uwezekano wa yeye kufanya benga ama ngoma ambayo itakuwa inasikilizwa zaidi kwenye clubs, kuchezwa zaidi. So ameangalia watu wametoka kwenye mfungo, baada ya hapo watahitaji kufurahi, pengine kuondoa stress, kupunguza mawazo, wanafanya nini? So akatengeneza wimbo ambao watu watakwenda kubang nao kwa clubs na wapi, na amefanikiwa. Harmonize bado hakuna kitu ambacho amekifanya, na watu wanajiuliza pengine Harmonize ameshindwa kuendana na kasi ya muziki wa Tanzania. Mimi nadhani kuna time itafika Harmonize atafanya ngoma nyingi sana mfululizo, ila kwa sasa hivi ameamua kufocus na mahusiano yake kwanza, atulie naye kwanza mpenzi wake Kajala, and then baadaye atafanya hivyo ambavyo watu wanatamani kuona. Well, Rayvanny
Adabu, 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 online, online. Gettable, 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 online. Adabu.